Wa Bipo TV, karibu sana katika exclusive interview. Nipo na mtaalam Dosa mwenye channel yake mwenyewe. Mambo ni mazuri kuelekea mchezo wa kesho wa dabi ya Kariakoo. Mambo ni mengi kweli kweli. Anicet Oura amerejea kikosini, Nickson Kibabage, Yusuf Kagoma, mambo ni fresh kwa mnyama, lakini ni sold out, mzunguko umemalizika kweli kweli. Bana mtaalam Dosa, upo vizuri?
Niko poa. Bipo, niambie.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda kama Mungu alivyopanga.
Bila shaka yote.
Bila shaka kila kitu 100%. Yes, mchawi tiketi tu.
Umepata?
Mchawi tiketi tu.
Na si zimeisha mzunguko?
Sasa mimi na mzunguko.
Ah, vipi?
Ah, singano bwana. Sasa mimi na Kizinga unaoneka daraja moja.
Kumbe?
Kila mtu ana daraja lake shehe.
Ah.
Yes, niambie.
Bana sawa, tutazamie mchezo wa kesho. Anicet Oura amerejea kikosini, lakini pia Nickson Kibabage, lakini pia Yusuf Kagoma kwa mujibu wa msemaji wa Simba. Kurejea kwa wachezaji wa Simba ambao wamepata majeraha mchezo ulioisha, tunaenda kushuhudia mechi aina gani?
Mechi ni ngumu. Mechi kubwa. Na ni mechi yenye hadhi. Bipo, moja mechi ambayo itakwenda kumsumbua Yanga ni mechi hii.
Eh?
Moja ya mechi ambayo itamsumbua sana Yanga ni mechi Ya kesho kutwa.
hii ya kesho.
Ya kesho, yes.
Kwa nini?
Yanga anaingia kwenye hii mechi, mentality yake ni kutaka kulipa kisasi. Yanga anaingia kwenye hii mechi, mentality yake anataka kutangaza ubingwa siku ya kesho. Tupo pamoja Singano? Kwa hiyo kuingia kwenye huo mtego ni hatari zaidi kwenda kuishambulia timu ambayo imejipata kwa kiasi kikubwa. Kawaangalie Simba, no doubt. Kila mtu anajua Simba nini anamkifanya kwenye mechi mbili za dabi. Kila mtu anajua Simba hivi sasa iko level gani. Kila mtu anajua kwamba klasi ya Simba hivi sasa ni tofauti na ile ya mwanzo. Ni tofauti na vilabu vingine. Kwa hiyo unapokwenda kukabiliana na Simba lazima uwe na tahadhari. Unapokwenda kukabiliana na Simba lazima uwe na heshima. Yaani usikwende kwa sababu unataka kwenda kulipa kisasi. Mimi nimemsikia mtu mmoja ambaye ni mdau mkubwa wa Yanga anasema tunakwenda kulipa kisasi Mechi ya kesho.
mechi ya kesho.
Nimwambia moja ya hoja dhaifu ambayo umeitoa ni hiyo. Huwezi kwenda kulipa kisasi kwa timu ambayo umeifunga mara sita, wewe umekufunga mara moja.
Unaenda kulipa
kisasi.
Iko sio kisasi, of course.
Lakini unaenda kulipa kisasi vipi? Neno kisasi lina maana pana. Unakwendaje kulipa kisasi wakati silaha zako kama za Kinjikitile Ngwale? Unakwenda kulipa kisasi kwenye timu ambayo ina silaha kama za Iran? Haiwezekani. Yanga, yani mimi ningekuwa ni mshauri wa Yanga, ningewaambia Yanga ingieni uwanjani kwa ajili ya kutafuta alama moja kumaliza hili ligi.
Sale.
Bas.
Suluhu.
Lakini usitake kwenda kumfungukia Simba. Ukasema mimi nataka kumuonyesha Simba mechi ile alinifungaje. No. Nenda kapambane na Simba kwa mentality ya mkakati maalum. Na mkakati maalum ni upi? Wa kwanza ni kuhakikisha unapata alama moja kwenye ile mechi. Ikitokea bonus ya kumfunga, mfunge.
Lakini wewe unawapa tahadhari kesho mechi ya Yanga, mechi ya dabi.
Wajipange.
Eh?
Wajipange. Wajipange. Kwa sababu moja kitu ambacho mimi binafsi kinanifikirisha ni mwalimu. Ni mwalimu. Yaani chukua hii miaka ambayo kina Hersi na jopo lake na tajiri mwenyewe tangu amechukua klabu ya Yanga. Tangu amechukua klabu ya Yanga kwenye mechi sita ambazo Simba kafungwa, kocha huyu peke yake ndo kacheza dakika 180 plus 20 ni ngapi? Dakika 200 bila kufunga goli.
Mechi ya Simba.
Mechi ya Simba.
Ni wazi kabisa Yanga na kocha mbovu.
Right? Yaani ndio kocha pekee tangu kuwasili kwa kina engineer, si ndio? Ambaye kacheza dakika 200, dakika 90 za ligi, dakika 90 za ligi ya Muungano, dakika 30 za ligi ya Muungano bila kufunga goli lolote dhidi ya Simba. Hiko kitu mimi pia kinanifikirisha. Lakini Yanga wanapaswa kujua wanakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kumaliza mashindano ya Muungano ikiwa ndio timu bora, ikiwa imetoa mchezaji bora, si ndio? Ikiwa imetoa kipa bora, ikiwa imetoa beki bora, si ndio? Lakini vile vile ikiwa imetoa kocha bora.
Lazima umpe respect mpinzani wako Ambaye ni Simba.
ambaye ni Simba. Yanga wanabidi wawape Eh?
respect Simba. Yes.
Ya, na naomba rudie kwamba
wanapaswa kuwapa respect Simba. Sisi tunayo timu. Lakini jiulize kwa nini tumemaliza mashindano ya Muungano hatujakuwa mabingwa? Kwa nini tumeruhusu magoli? Kwa hiyo mimi katika kitu ambacho kinanifikirisha ni mwalimu kwamba ana historia mbovu dhidi ya Simba.
Huyu Pedro.
Pedro, yes.
Mbinu zake ni kama hazitoshi kwenda kumenyana na Simba.
Mtu akataa ya kubali. Lakini katika kocha ambaye amefeli kuifundisha Yanga katika mechi za Simba ni mwalimu Pedro.
Dosa?
Katika kocha ambaye amefeli kwenye kuifundisha Yanga kwenye mechi hizi mbili za dabi ni mwalimu Pedro.
Hatoshi, mbinu zake ovyo.
Dakika 200. 9 mara 2 si ndio 18 hiyo? 18 ongeza 30 tena 210 hiyo. Dakika 210.
Hujaifunga goli Simba.
Hata la offside. Sasa unakwendaje kuambia watu naenda kulipa kisasi? Kisasi gani?
Ngumu sana.
Football inahusiana na wachezaji bora. Football inahusiana na chemistry ya timu. Football inahusiana na hamasa, spirit tunasema, si ndio? Nowadays Simba na spirit.
Eh?
Ana timu bora.
Simba Ah, hivi sasa
ana spirit. ana timu bora. Ana timu ya kiushindani na ana timu ambayo inaweza kaifunga timu yoyote kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Simba naomba turudie kauli tuiweke vizuri kwamba mnyama
ana timu ya kuifunga timu yoyote kwenye nchi ya Tanzania. Yaani mpaka sasa ukitafuta timu ambayo haijafungwa na Simba msimu huu ni Azam.
Basi.
Basi.
Lakini Yanga kakalia.
Juzi Juzi.
finali. Bana sawa, anarejea kikosini Anicet Oura. Tutegemee nini kwenye mechi ya kesho? Juzi hatukupata burudani kutoka kwake kwenye finali.
Yaani Oura ni sawa sawa na silaha za Iran.
Oura?
Sawa sawa na silaha za Iran.
Ukiwa unamaanisha?
Hatari. Yaani inaweza kuwa ni Umoja wa Mataifa, si ndio, vilabu, lakini bado ikawa unakosa silaha kama ya Iran. Kwa hiyo moja kitu ambacho Simba wanajiamini ni uwepo wa Oura siku ya kesho.
Naomba hii kauli nao ni sema.
Moja kitu ambacho Simba kinawapa nguvu ni urejeo wa nani? Wa Oura.
Mechi ya kesho.
Mechi ya kesho. Tafuta sababu za kumkataa Oura. Tafuta fakti za kusema Oura ni mchezaji wa kawaida. Tafuta. Hakuna. Mimi niliwahi kusema siku moja, mimi nikimwangalia Oura namfananisha kabisa na Bruno Fernandes. Hawana tofauti.
Huyu Anse.
Yes.
Mechi ya juzi alikosekana kulingana na majeraha ambayo aliyapata dakika za mwanzoni kabisa. Tukakosa burudani kutoka kwake.
Na ndo mchezaji aliyofanya hatari pekee kwenye lango la Simba. Kama sio ushupavu, uhodari, ubora wa Yao Kouassi kwenye ile mechi Oura kuwa anafunga goli. Yao Kouassi alienda kufanya clearance ya wazi. Diarra kashaanguka hivi chali. Kwa hiyo Simba wanapaswa kushukuru moja, usajili wa Oura kuwepo ndani ya klabu yao, lakini vile vile pia kutoka majeraha aliyopata juzi kurudi kwenye timu moja kwa moja.
Kwa kesho tunategemea dabi bora sana uwepo wake.
Hatari. Na dabi bora ya kesho inanogeshwa na waamuzi.
Sawa, kabla hatujafika kwa waamuzi, tumzungumzie Anicet Oura. Kutoka kwenye ile mechi ya juzi kulipunguza dabi kuwa na uhatari.
Yes.
Ile mechi ya finali.
Yes.
Hasa pia kupungua ubora kwa kikosi cha Simba.
Yes. Na ndio maana watu wengi wa Yanga tumemlaumu mwalimu ni kwa nini alimtoa Yao Kouassi akamuingiza Patrick Israeli Mwenda. Sisemi Mwenda ni mbovu au mbaya, lakini unaangalia impact aliyoitoa Kouassi, hakuwa na haja ya kutolewa.
Juzi aliua.
Lakini kwa nini Yao Kouassi kaonyesha impact? Kwa sababu yule mchezaji ambaye alikuwa ni mwiba, mchungu wa Simba ametolewa. Kwa hiyo kile kitendo kikampa nguvu Yao Kouassi kurani kutoka box lake mpaka kwenye boksi la adui. Weka angalia upande wa pili kule. Shadrack Kiboka alikwenda mbele.
Panda kabisa.
Kwa nini hakupanda? Kwa sababu kuna Libasse. Mtu aweza kaona Libasse hakucheza vizuri, hakufanya ile makeke yake, lakini moja ya kitu ambacho Libasse amekifaulu kwa kiasi kikubwa ni kuzuia eneo la Yanga la pembeni kwenda juu. Braza, ndani ya Yanga kaangalia mechi zao nyingi sana, mchezaji yote anafunga. Yote anafunga. Na ni kwa sababu timu wanaitoa chini kuipeleka juu kwa pamoja. Shabalala si anafunga, yule Kibwana si anafunga, Mwenda si anafunga, kwa sababu timu inafanya transition kutoka chini kwenda juu kwa pamoja, wanacheza zile timu. Kwa hiyo ukipata mshambuliaji wa kuwazuia wings, na maanisha Wa kuwazuia. Yanga unawanyima uhuru.
Ndio kama mechi ya juzi ilivyokuwa.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo urejeo wa Oura unakwenda kuchagiza ugumu wa hiyo mechi kwa Yanga dhidi ya Simba siku ya kesho.
Nickson Kibabage dhidi ya Pacome Zouzoua.
Mimi nimpongeze Kibabage. Nimpongeze Kibabage. Juzi palikuwa na nadharia kwamba kuna baadhi ya wachezaji wakapimwe. Umesikia hiyo?
Kulingana na wale maji ambao walikuwa wanatumia. Kwamba kwa nini hawachoki?
Nimemsikia rafiki yangu mmoja mwandamizi ndani ya Yanga kwa miaka hii 4 5. Anasema haiwezekani Clatous Chota Chama acheze dakika 120.
120. Wakaona kuna maji fulani hivi.
Anajiuliza kwa nini Pacome ameshindwa kucheza dakika 120.
Alafu Chama akaweza.
Alafu Chama akaweza.
Ilikuwaje? Tupe siri.
Anajiuliza kwa nini Mudathiri hawa Bazi ameshindwa kucheza dakika 120.
120. Kuna kitu hakipo sawa.
Sio mchezo Singano. Sio mchezo. Nickson Kibabage umri wake ni mdogo, sura yake tu inaonyesha kwamba umri ni mdogo. Lakini sasa ni nani anakwenda kumwataki Nickson Kibabage? Nickson Kibabage anakwenda kuatakiwa na Pacome Zouzoua. Mimi sijui watu watanifikiriaje, lakini football inahusiana na age, si ndio?
Umri.
Pacome kama ni goli tunasema lile la Pasco Kabombe.
Pacome ni wa dakika za jioni. Si ndio maana yake?
Kama ni goli tunasema lile la Pasco Kabombe, dakika za jioni.
Maana yake Pacome umri umeenda. Si ndio kauli sahihi ambayo tunaweza tukaiweka sawa?
Simply tu. Wewe jiulize, angalia face ya Pacome Zouzoua, si ndio? Alafu kamwangalie face ya Allan Okello. Allan Okello nao na miaka 26, kazaliwa 2000. Kazaliwa 2000.
2000.
Pacome utaniambia kazaliwa 2000?
Hapana. Kwa kiukweli Pacome umri umeenda, ndio maana hivi sasa haonyeshi kitu.
Wewe kwa macho yako ukiangalia uso wa Pacome unakwambia ni 2000.
Hapana.
Ngapi?
Afikisha 35 7 hivi. Hata 40. Kwa hiyo ni wazi ndio maana hivi sasa haonyeshi kitu bora.
Na ndio maana anamilikiwa kirahisi na kina Kibabage. Kwa sababu ili Pacome aonyeshe ubora wake ni lazima mtu anamwataki kule pembeni siku hiyo asiamke kwenye kiwango. Lakini kama fullback ya pembeni inayomkaba Pacome Zouzoua inaamka vizuri, inakuja vizuri, basi tutarajie Pacome hatofanya kitu chochote ndani ya uwanja.
Tiketi zimeisha bwana. Mnyama ni kama yupo serious sana hii mechi.
Sasa tiketi zimeisha, kwani tiketi ni ngapi? Uwanja wa Meja ni uwanja wa watu wanaokaribia 10,000 mpaka 8,000. Kwa hiyo kama tiketi za mzunguko zimeisha, unapiga tu hesabu mzunguko watu wangapi? Kwa hiyo mimi sishangai. Na watu wengi hawatokwenda. Sababu mimi mwenyewe mpaka sasa najitafuta kutafuta tiketi, lakini ngoma ngumu. Na mimi unanijua tu mambo yangu. Tiketi yangu naitaka nikae kule. Eris yuko hapa, Mangungu yuko hapa, Magori yuko hapa, Ngai yuko hapa. Ndio sehemu zangu zile. Ukikaa hizi sehemu nyingine watu wanakumwagia vimaji. Si umeelewa? Kwa hiyo bwana, mechi ya kesho Simba kama anataka kuchukua ubingwa lazima acheze kwa jasho na damu. Mechi ya kesho ili Simba awe bingwa ni lazima hakikisha anamfunga Yanga. Lakini Yanga ikitokea anashinda mechi ya kesho, ligi itakuwa imekwisha Simba.
Na asilimia unawapa ngapi?
Asilimia mechi ya kesho.
Za mechi ya kesho.
Yaani nani kumpa asilimia?
Wewe kubwa ambao unamwona anaweza akaibuka na ushindi.
Simba nampa asilimia 55, Yanga 45. Yes.
Shukrani.
Asante sana.